Asanti sana, niko poa kabisa.
Yes. Tuambie naitwa nani?
Naitwa Wakili Kamau wa Geshimo. Nafanya hapa na practice hapa Nairobi.
Okay.
Tuko hapa JCC leo
JCM.
kwa JCM kwa mzee Kiengei.
JCM.
After tumetoka na pale Nyeri kwa kina Kaluma Boy. Kazi ile ambayo ni kazi ambayo Mungu anatusaidia tunaweza kufanya.
Ukweli.
After pia Kiengei ametusaidia pia tukaweza kusababisha pale pia Modern Pacific Murage tumekuja pia courtesy ya Murage na tumefurahi sana.
Morage. Aha.
I think ni kitu yenye watu wanafaa sisi wote tushikane pamoja.
Aha, tushikane.
Mimi nikikuwa na shida mnakuja mnajaa kwangu.
Tunasonga pamoja.
Mwingine akikuwa na shida we do the same.
Aha. Sasa kutoka wakati ule mlikuwa mmeenda pale Othaya kwa kina Kaluma Boy.
And then
Wewe ni hatua gani ambayo umeweza kuchukua katika hizo vitu zote ambazo zimekuwa zikifanyika pale?
Mi pia nilipatiana contribution yangu. Although mimi sasa siwezi sema ati najulikana sana, but I just do my part and keep quiet.
Aha.
Kuna huyu Swings Mauno ni rafiki yangu sana, alianzia ile initiative na tukamshika mkono, ni rafiki yangu, tumekuwa naye huku na hata 26th tuko Embu pia kwa kina Mama Gift.
Aha. Yes. Okay.
Tutazidi kufanya hivyo.
Aha.
Wale watu wako na majina pale kwa social media wanatusaidia pia, akina nyinyi pia watu wa mtandao mnatusaidia sana, so that humanity ni kitu ya maana.
Yes. Ndio hiyo sasa. Ukweli. Na sasa siku ya leo nimeona kwamba watu wameweza kujaa hapa hivi JCM, na watu wengi wanajiuliza, because we have some of the people that are watching online, wanajiuliza kwamba kwani ni hatua gani hii ambayo Gen Z imeweza kuchukua, jambo ambalo serikali yenyewe imeweza kujaribu mpaka ikashindwa pale. Wewe sijui unaweza sema namna gani kuhusu hili jambo ambalo limeweza kufanyika siku ya leo?
Naweza kujibu in very simple terms that serikali iko na a lot of resources. We pay a lot of taxes. The government has a lot of money, but it's all about the willingness to do something.
Yes.
Uko na ile pesa, unaona naweza iba nienda nikanunue property mahali, naweza iba nienda nikanunue chopa, naweza iba nitengenezee generation yangu generational wealth.
Aha. Yes. Aha.
But these people are from their own pockets, from their own pockets and from their own heart they give, na Mungu atawabariki sana na atazidi kuwabariki.
Okay. Aha. Aha. So they don't depend on any other party outside there.
They do not depend. Ukiona mtu amefuel gari kutoka Nakuru, like mtu ametoka mahali kama Nakuru, mwingine Mombasa, from all over the country, umekuja kupatiana apart from kufuel, then I think you should even be so much blessed because that will, hiyo ndio serikali haina.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Very true. Yeah.
They are there to embezzle funds, to steal.
Uh-huh. Uh-huh.
Hawa wakora wetu wenye wako pale juu wakianziwa na huyu jamaa anaitwa Ruto.
Uh-huh. Uh-huh.
Me, I'm never afraid to mention him. He's a thief.
Uh-huh. Yes.
He's outright thief. Na hakuna mahali anaweza nipeleka nikimuita mwizi juu hata nikipelekwa kotini naweza I can give evidence through I don't fear, I don't fear.
So you don't fear anymore.
Mi naogopa Mungu, hata babangu namuogopa na mamangu naogopa na nawapea heshima.
Okay. Sasa today, wana Gen Z, how can you advise Gen Z that are watching you?
I would want to tell them chenye walifanya pale Nyeri. In fact, my friend here Oji, he's called Oji, ni jirani yangu.
Yes.
We were discussing that Nyeri kunaweza kosa kuwa na, in the next 100 years hakutawahi kuwa na event kama hiyo, whether political, whether anything.
Uh-huh. Ukweli. Uh-huh.
But if we just do what we did, if people do what they did, the Gen Zs na nini, I think Kenya will be a better place.
Uh-huh. Uh-huh.
Na hiyo unity itatusaidia kwa sababu tulikuwa tumeenda kwa like Akikuyu, but the people who were there, like 90 something percent we are not Kikuyus.
Very true. Uh-huh. Uh-huh. They were from different tribes. Uh-huh.
So next time tutajipata tumeenda na huku Nyanza, next time tutapata Mpokot mahali, hiyo siku ingine tutakuwa Eldoret.
Uh-huh. Uh-huh.
I just pray and I hope that God our bless sana so that they have the resources to enable them do God's work.
Very true. Uh-huh. Very true. Another last question. Sasa leo nimeona watu wamekuja hapa. Ningependa tu uweze kuambia watu ya kwamba ni jambo gani haswa ambalo limefanya watu wakakuja hapa katika hii kanisa ya JCM, kwa sababu kuna watu wengi sana na wengine wameshaingia huko ndani. Yeah.
Ya kwanza is that Kiengei was part of that Ministry.
Ministry, okay.
He was part of that ministry, and people decided that why can't we go to his church to worship on Sunday, hear from him, atupatie word yenye inaweza to bless. You see, kwa sababu ameshirikiana na sisi.
Okay. Aha.
Secondly, it's part of hiyo unity that tumetoka Nyeri tukiwa sisi wote, but again we also need to be together again.
Yeah.
Ni ile yenye mnaachana, but you feel we need to be together again.
Aha.
So tutapatana wapi tena? Si tuende kwa Kiengei.
Aha. Twende kwa Kiengei. Alafu pia tukiongeza kwa hiyo pia itakuwa pia ameshamfeed sia pia spiritually pia.
JCM. True.
Eh?
True. He is a good man. He's a man of God. Ni wana huko kwetu, mimi natoka Njoro.
Eh.
Yeye pia ni wana hapo Njoro.
Njoro. So ni mtu wa home area.
So he's a good man. Ni Mungu anamtumia.
Aha. So my brother, I just want to appreciate you. Thank you so much. Na pia tuendelee kusambaza manze hiyo umoja, si ndio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Upendo na umoja, si ndio? My brother hapa hivi pia aweze kutusalimia kidogo, tuambie tunaitwa nani? Yes.
Naitwa Daniel aka OG huku mtaani wakiniita. Mtandaoni chini ya maji, lakini tunasukuma, si ndo tunakoga sasa comment section.
Mimi nakuona ukichachisha pale. Wala ukichachisha pale ukiwa na swings pale.
Si ndo comment section sasa.
Sikia leo umeona namna gani?
Siku ya leo imeweza sana na ni ile tu Thanksgiving kwa God tukaamua happen hapa kwa Kiengei because where else could we go?
Yes. There's no other place.
There's no other place like that.
Aha. Okay. Nyinyi kama najua umekuja kurepresent pia Modern Furniture, Morage Modern Furniture pale hivyo.
Yes sir.
Nyinyi kama wana Morage Modern Furniture, what word do you have for the Gen Zs? Ama uko na neno gani kuhusu Gen Z?
One thing that is happening today, it has never happened before. Like hakuna generation ishaifanya kenye tumeaccomplish kufikia saa hii.
Inaenda history.
Unaona? Na sisi kama Gen Z tunafinyika, una get.
Yes.
Lakini kuna wasee kama hawa kina Morage, we have the lights of Bishop Kiengei, we have the lights of, like there are so many people wenye wamesimama na sisi kutuboost na more farm.
Aha. Yes.
Tuko na wasee wengi sana.
Yes,
Hawa ni wale wasee wenye wameona kenye tunaweza do, na since wanaona uwezo wetu wanaamua tusukumilie vile wanaweza.
Ni kusonga nalo.
Ni kusonga nalo.
Kitu kingine pale ningependa uniambie tu ya kwamba hii initiative ambayo imeanza hapa ni kitu ambayo mnataka isonge kabisa ama mnataka kukuwa na mtu mwingine mwenye ataingilia katikati ama it's only for Gen Zs?
Bro, acha nikushow. Tuko saizi na generation nyingine tofauti sana.
Ehe.
Haitegemei kupewa.
Yes.
Tunajua tunaingia pale kwa lapi mbili tatu, tushatengeneza zetu mbili ta.
Ehe.
So saizi hata wasipotulea, tutashusha bendera tujilee.
Ehe, tatu. Nyinyi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Hakuna kutegemea mtu.
So saizi hakuna msee ati third party mwenye ataingilia kama msijui afanye nini afanye nini, acorrupt kitu tushaanzisha, azi hakuna.
Ehe. Aha. Hakuna kitu kama hiyo.
Na ni umoja.
So ni umoja na kusonga na hiyo umoja.
Saizi kwanza maboys kwanza wachukue kura.
Hiyo ndio kitu yenye iko.
Hiyo ndo kitu iko, unaona? Cause hii kitu saizi na tusichoke, cause tukisahau mahali tumetoka tunaweza sahau pia mahali tunae.
Aha. Mahali tunaenda.
Na hii si generation ya wazazi wetu, unaona?
Aha.
Na mavijana design wanajituma round hii, kuna mabadiliko.
Na nimesikia kuna hospitali inakuja mbele.
Buda, Buda, mambo inakam.
Eh? Hey. Mambo inakuja.
30 acres zishatengwa, si ati zile ati tume ziko ready.
Aha. Ziko ready. Sio ati tutatenga kama zile zinasemangwa tutatenga.
Si, zile za tutatenga hizo hatujuangi, si hatutengi. Sisi ziko ndio hii.
Hey.
Sasa saa hizi wako wachwani, wako wambao, wako watati, itasaidia sana.
Aha. Aha.
Matil number zinakam na tuko sure tuko na wasee wengi, kwanza wengi ile kabisa wenye wameamua kusimama na mayouth.
Yes.
Mimi akina Swings Mauno, akina maboys wangu hapo, akina Alekina ni nani mwenye anatoa mbao, mwenye ana, by the way, ma content creators TikTok.
Yes. Aha.
TikTok imekam kubadilisha game ya Kenya.
So isiguzwe.
So saa hizi TikTok manzee ikiguzwa, hiyo wametuguza.
Eh. Na sasa saizi does it mean mnataka kuonyesha serikali ya kwamba ati ya kwamba Gen Z pia tunaweza?
Ni statement tuna make.
Eh.
This is just the beginning.
The beginning.
This is just the beginning.
Aha.
Ukiangalia hata ile saki iko na mavijana, bro, ndo tunaanza.
Ah, yeah, bro. Thank you so much, my brother.
Kabisa.
Tushikilie tu hapo bana.
Hapo hapo.
Nakwambia pia sisi wenyewe tunajiweza.
Ni kweli.
Tunajiweza.
Ile kitu mimi naweza urge kijana mwenye ako hapo hivyo nje. Usiassume saa hizi hii si ile generation ya wazazi wetu.
Hapana.
Unaona?
Eh.
Saa hizi tunajiweza.
Ehe.
Na mavijana wakiamka, dunia imeamka.
Eh. Ukweli.
Hata si Kenya.
Change huanza na wewe. Chukua kura kijana.
Okay. So wachukue kura.
Wachukue kura. Alafu sasa kuanzia hapo tutajua ni aje.
Asante sana. Thank you so much.
You're very much welcome.
Barikiwa. Manze, wacha tushikilie.
Sawa sawa.
Asante sana. Naona akina Swings ndio wanakuja pande ingine.
Pamoja. Nilimwachia huyu nichukue program hapa nikuja tukiwa pamoja. Nikuwa.
My brother Swings Mauno.
Ni aje?
Ah, fiti sana. Ai bro. Ai ai ai, ni aje ni aje.
Fiti sana.
Umefika. Nimefurahia sana kuwaona.
Si tunashukuru pia.
Thank you so much. So Swings Mauno, tuanze tu kwako tukikuja side ingine.
Yes.
Unaweza kutuambia namna gani kuhusu siku ya leo? Naona umeweza kuwasili.
Siku ya leo mimi naweza sema nashukuru Wakenya sana kwa kukuja pamoja juu si kitu juu ya siasa ama juu ya ugomvi ama maandamano.
Aha. Aha. Aha.
Wamekam juu wana feel the heat yenye iko kwa nchi na wameamua kuja pamoja wasaidiane.
Yes. Aha.
So mimi nashukuru Mungu kwa hiyo na nashukuru Wakenya wote na Mungu awabariki sana.
Awabariki sana. Nimeona ya kwamba this initiative ya sasa tutaitumia kwamba ni sisi wenyewe ambao tunajihudumia, si ndio?
Yeah, ni sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ya kwamba hatutaki mtu mwingine mwenye atakuja kuingilia katikati.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Ya kwamba mambo na mapolitics ambao labda wanamezea vitu kama hizi, unaweza kuambia namna gani?
Hatutaki. Mimi kitu yoyote nataka kuambia wanasiasa, wenye nyinyi mlipitisha vitu mbaya mbaya zenye zinatuumiza, kama sisi tumenyamaza, hata sisi venye tunafanya mkuwe mmenyamaza.
Ehe. Aha.
Kama inawauma mnyamaze. Sisi tuliumwa hadi tukajaribu kutokea kwa street bado mkatuonyesha hatufai.
Aha.
Sisi tukarudi nyuma.
Aha.
Sasa wao pia warudi nyuma, waache tufanye vitu zetu.
Waache tusonge nalo. Na ni kitu gani haswa ambacho kilifanya hii initiative ya Gen Z kuinuka na kuanza kufanya shughuli ambayo iliweza kufanyika pale kwa kina Kaluma Boy?
Sasa unajua sometimes inakuanga ukiona unapiga mtu vita na asikii, kuna kitu inaitangwa cold war. Sasa tuliona tunawapiga ile vita yenye tunawakujia hadi kwa street hawasikii, tukaona wacha turudi nyuma tupange plan nyingine.
Ehe.
So tukakuja na hii yenye wanasikia uchungu lakini hakuna mtu ameguzwa.
Ehe. Ukweli.
Sasa tukakuja na kitu inaitwa cold war. Tunawa oppose without resisting.
Ukweli. Na kuna hii sasa shughuli ambayo inakuja na nimeona, nimekuwa nikifuatilia sana, naona manze una push, eh?
Lazima, lazima.
Unaisukuma sana hii ya OC.
Ila hayo lazima, lazima tujenge.
Eh?
I swear to God.
Kuna kitu ambayo ishakuwa allocated already.
Kuna uradi inatokea itajipa na ikishajipa kabisa nitawapea full information.
Itajipa. So tutapata information yote.
Lakini wewe jua tu kitu iko ready.
Asante sana kibro. Shikilia.
Mimi nashukuru sana. Asante.
Mtoto tajiri.
Aje?
Vipi bro?
Fiti sana.
Uko fiti? Ai, nimekuona manze umefika.
Lazima. Hata kama ni miaka 10 sijaingia kanisa. Najua uzuri wa huku, huyu Pastor Ben anarudishanga back to society.
Ukweli.
Hao wengine wanatupora wakiendanga.
Aha.
Wanaenda kule wanatoka na vinono vinono.
Ehe.
Kwa ajili yetu.
Aha.
Mtu anaenda mahali, ukiitwa na mbunge, ukiitwa na gavana, ukiitwa huko juu, unasema mimi niko na wafuasi milioni 2.
Aha.
Wagani?
Wagani?
Sisi tuko kivyetu. Na mtu asikuwa anaenda kuiba na jina yetu.
Ukweli.
Na kutoka saa hii tumeamua kanisa ni roho na kanisa ni kama hizi. Mtu ambaye anarudisha mkono kwa society.
Kama JCM. Ukweli.
Tumeona akisaidia, hao wengine hawatusaidiangi. Shida yao tu ni kwenda kusema mimi niko na washirika, niko na washirika 300.
Lakini hakuna kutoa.
Hakuna kutoa kitu.
Okay.
So hiyo washirika unapewa bahasha ya washirika, lakini hata washirika wako wenyewe wako na shida, shida nyingi.
Kabisa. Aha.
Unajua kanisa walikuwa wamefika mahali imekuwa ni pasta akitaka gari ananunuliwa, lakini anaambia muumini, amini wewe utapata gari.
Ananunuliwa. Ushirika. Aombewe.
Sasa tumechange society.
Ehe.
Ngoja niingie kanisa, asanteni.
Thank you so much, my brother.
Sawa.